Mwa wilaya zilizo katika mkoa wa Tabora. Serikali kupitia Wizara ya Maji inatekeleza miradi mbalimbali katika mkoa wa Tabora na wilaya zake. Matumizi ya teknolojia katika miradi hiyo katika suala la utoaji wa huduma ndiyo lengo la Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini RUWASA wilayani Uyui mkoani Tabora. Matumizi ya kadi kama mfumo wa kupata maji katika vituo vya kuchota maji katika vijiji vya Ndoni, Kizengi na Lutona yanaonekana kuongeza ufanisi katika uendeshaji wa jumuiya za watumiaji maji vijijini.
Utaratibu huu kwa kweli umekuwa ni mzuri sana na umekuwa na mafanikio makubwa, hasa kwa sababu kumekuwa hakuna hasara, kwa sababu mtu anachota maji ambayo ameshayalipia. Kwa hiyo zile shoti ndogo ndogo zinakuwa hazipo, kwa sababu mtu hata hawezi akitaka kusuuza ndoo, manake atasuuza kwa maji yake ambayo ameshayanunua.
Shughuli za kiuchumi kwa wanavijiji zimekuwa kwa uhakika baada ya kupata huduma ya maji safi na afya kuimarika dhidi ya magonjwa ya milipuko.
Magonjwa sasa hivi yamekuwa hayapatikani kwa sana, kwa sababu watu wameshapata maji ambayo ni safi na salama, na watu walikuwa wanahangaika kwa kweli kwa maji. Tulikuwa tunakesha kina mama usiku wanahangaika na maji, lakini tangu tumepata huu mradi tunashukuru serikali, tunamshukuru Rais Mama Samia, rais wetu mpendwa. Kwa kweli Mungu ambariki. Kwa sasa hivi hatuna changamoto ya maji. Wazazi walikuwa wanahangaika kutafuta maji kwa ajili ya huduma ya hapa.
Baada ya huu mradi kukamilika, kwa kweli umetoa matokeo chanya sana. Watu wanapata huduma kwa wakati, watu wanapata huduma ya maji ndani ya zile mita 400 ambazo tunazitaka sisi wenyewe, kwa hiyo hakuna shida.
Vijiji 651 vimefikiwa na mfumo wa jumuiya za watumiaji maji na kujiendesha katika utoaji huduma kibiashara katika maeneo ya vijijini.
Fedha ile moja kwa moja inaenda kukusanywa na inakusanywa kule, hakuna namna mtu anaweza kaiona hapa katikati. Lengo ni kuhakikisha kwamba hivi vyombo vinakusanya fedha nyingi ili viweze kujiendesha. Na lengo la mkoa wa Tabora tumeanza tu kwa baadhi ya sehemu chache, lakini katika mwaka huu wa fedha tumejipanga kuhakikisha kwamba vyombo vyote 62 tunaviingiza katika mfumo.